E bwana, watu wa ubaya ubwela wako hapa. Hili ndilo dimba la Benjamin William Mkapa, kama nilivyokupasha tangu saa 12 na kukuambia kwamba nyomi liko kubwa na kubwa kweli kweli. Sisi tumetinga hapa kwa ajili ya kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakiendelea kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Sold is out. Unataka haswa kujua mashabiki wa namna gani haswa ambao walikata tiketi? Niko na mwanamama. Mama, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Heshima yako kwanza nianzie hapo.
Marahaba za wewe.
Mimi niko poa kabisa. Kwa majina yako tunaitwa nani mama?
Naitwa Mwajabu Saidi Libaya.
Mwajabu?
Saidi Libaya.
Sasa mimi mamangu nataka kufahamu kitu kimoja. Niambie mimi kwa namna ambavyo umeipokea Simba yako ya msimu wa mwaka 25-26, unaiona ni Simba ya namna gani haswa?
Nimeipokea vizuri au nimeipokea vibaya kwa kukosa makombe? Nimeipokea vizuri au nimeipokea vibaya kwa kukosa makombe, lakini haijailishi, siku hazifanani.
Siku?
Hazifanani. Na hata wao waliteseka kama walivyoteseka mwanzo. Sisi wao waliteseka, sisi tukaa tunakula raha, tukaa tunakula vicheko na vigelegele na vishangwe. Kwa kila mtu analia kwa wakati wake na atafurahi kwa wakati wake.
Mna imani kuelekea kwa msimu ujao mnakwenda kufurahi kiasi gani hasa?
Kwa msimu ujao naenda kufurahi kwa usajili niliofanya, najipa matumaini. Bado sijachoka.
Kwa usajili?
Niliokuwa nao niliosajili bado sijachoka na matumaini nao.
Usajili gani ambao mama yangu ulipouona hakika ulisema ya kwamba Simba yetu inarudi Simba ya miaka 4 ambalo tulichukua back to back kwa muda wa miaka 4 mfululizo?
Wa 2025 lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Wa 2025 lakini Mwenyezi Mungu haikuwa riziki yetu.
Niambie usajili gani ambao ulishtuka kweli kwa upande wako kwa usajili huo 25?
Ulioshtuka. Sijaona kushtuka, ni jambo la kawaida kwenye usajili, ni jambo la kawaida, sijaona mshtuko ambao ukanishtua.
Ndio.
Labda mshtuko kwangu mimi na kilio changu kukosa hata nusu hata robo ya kombe, hapo ni sawa, lakini kwa usajili ni jambo la kawaida.
Kuelekea mamangu, kwa kifupi haswa ukiangalia Simba yako na sajili ambazo zimefanywa, mchezaji gani ambaye kwanza anakuvutia? Nianzie hapo.
Mchezaji aliyokuwa ananivutia kipindi cha mwanzo na 2025 Shabalala.
Mohamed Hussein Shabalala.
Mohamed Hussein Shabalala, lakini haina jinsi. Kila kitu kina wakati wake na mwisho wake.
Ndio.
Mwisho na wakati umeisha. Hata mimi mfanyakazi vile vile au mfanyabiashara, kuna wakati na muda ukifika hivyo, lakini nitasalimu amri kutoka kwa yeye.
Ndio. Utasalimu hapo.
Sio shinikizo kubwa watu tukashindwa kuenjoy na kufurahi. Ni jambo la kawaida, mradi yuko pale wetu kaka yetu Kapombe ataongoza jazi kawaida, na wengine wanafuata nyuma ya jazi hivyo.
Mamangu, nitajie sajili ambazo zimefanywa na Simba safari hii.
Sasa usajili wa hapo majina ndo nitashindwa, maana bado sijayakalili.
Kidogo tu, hata wawili.
Si kuna mashaka na huyu mchezaji aliyotoka Singida ambaye tulikuwa tunampambania na wapinzani.
Jonathan Sowah.
Yes, Soa.
Unaona kuna kitu anaenda kukiongeza ndani ya safu ya ushambuliaji ya Simba?
Tuna imani naye katika klabu ya Simba Sports Club na washabiki tuliokuwa nao, tuna imani naye katika msimu wetu na 2026. Kuna kitu ambacho atatuongezea na atatupa furaha
Mamangu, tarehe 16 wapinzani wenu wanasema wanagonga kwenye kichwa. Wanagonga wapi?
kwenye kichwa.
Hiyo.
Usitegemee kila siku operation utakuwa pale pale.
Usi?
Usitegemee kwa kila siku operation utakuwa pale pale. Kuna kipindi ule operation nao unachoka. Lazima utafute sehemu nyingine ambaye wa kutolea mtoto. Sasa na sisi hatukati pale pale. Tutatafuta sehemu nyingine ya kupelesheni.
Kwa hiyo tarehe 10 maisha yataendelea.
Maisha yataendelea, afe beki, afe kipa.
Kwa hiyo tarehe 16 kufungwa na Young Africans inabaki kwa story.
Msimu utakuwa ngumu.
Mama kweli?
Ni kweli naamini msimu utakuwa ngumu. Wajipange na wao kama wanavyojipanga, na sisi tunaenda kujipanga sisi binadamu bwana kama wao.
Wao wanauliza wao wana watu, nyie mna nani?
Sasa tamasha tuliokuwa nao sisi leo la tarehe 10, wewe liweke vibe, weka pembeni, afu liangalie vibe ya tarehe 12, afu liunganishe pamoja. Je, na wao sisi nani mwenye tamasha na nani mwenye vibe na nani mwenye watu na nani mwenye pesa? Sisi tunaamini wao pesa hawana. Ukitaka kuwa na pesa, kuwa mshabiki wa Simba utakuwa na pesa.
Mamangu, kidogo tu tujadili mimi na wewe hapa. Leo ni tarehe 10, siku ya Jumatano, siku ya watu kuwa makazini. Mimi nimejiuliza kitu kimoja na kushangaa. Leo hii nilitarajia kwamba kuwaona watu wako makazini, ila nashangaa watu, kuna wengine wameomba dharura waje waishuhudie Simba, kuna wengine wamesingizia wanaumwa waje waiangalie Simba, kuna wengine wamesingizia kwamba kuna mtu fulani amekufa kisa tu aje kuiangalia Simba. Wewe kazini kwako uliaga kwa staili gani?
Kisa tu Simba Sports Club.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, kazini kwangu na bosi na bahati nzuri na bosi, kazi yangu nimejiajiri mwenyewe, hilo nao sio tatizo. Simba ina watu, tuwa kwa wafanyakazi. Tumeomba tuje kushabikia timu yetu, hivyo maisha yaende. Na tunaendelea kufurahi na timu yetu. Hata kama tumekosa makombe, jambo la kawaida, sisi ni furaha, sio mauzi.
Hii inamaanisha kwa kukosa makombe takriban mara 4 mfululizo, huenda ikawa inatoa somo sasa kwa msimu ujao.
Ndio tazidi tupambane. Tunaendelea kupambana na tutaendelea kupambana na tutapata tu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mamangu, neno lako moja kwa wamama wengine ambao wako majumbani, wengine wanatutazama saa hizi, lakini pia vile vile kuna wengine saa hizi wanatamani haswa kusema kwamba tunatamani kuwaona wakina mama wengine kama wewe wanaishabikia Simba Sports Club, lakini pia vile vile wanaionyesha ile support kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba nguvu moja inazidi kuwa strong.
Sina la kuwaambia zaidi ya kuisema Simba nguvu moja. Tuipambanie Simba yetu, tuendelee kuipenda Simba yetu, Simba nguvu moja, tusonge mbele.
Shukrani sana mama.
Amina.